Jitibia siwezi ukweli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da hamdan yuwaffi ni'mahu wa yukaffi mazidahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah sayyidil arabi wal ajab afdal kalami almar'i tuli ma hayahu wa ahsana ma yalqahu min ajri ajrahu idha ma da rabba samawati maulahu aya tayyib al-asma'u ya man huwa Allah. Salawatu wa salamuhu ala man adana bil huda thumma salatuhu ala al-Mustafa al-hadi al-bashir wa siraj al-munir sayyidi Abal Bashari khairul khalqi ajma'ina sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Watukufu wa Islam na wasiokuwa Waislamu, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, jambo la kwanza nawapa taarifa kwamba kuanzia tarehe 17 nimeingia katika visiwa vya Zanzibar nyumbani. Mimi hapa ndo nyumbani. Kwa hiyo nitakuwa nyumbani kwa muda wa wiki hizi ambazo tunaenda nazo kuanzia 17, 18, 19, 20 ila akhiri katika siku nyingine. Kwa hiyo wale watu ambao wana shida ya kuniona, ambao wapo Zanzibar, wana matatizo mbalimbali, wanahitaji visomo, wanahitaji tuonane, tuzungumze, wanahitaji kuniona, watapiga namba yangu ya 0714 65 71 73. Nairudia tena 0714 65 71 73 kunipigia simu ili tuweze tukakutana. Mimi nitakuwa nyumbani kwangu tu Fuoni Mambo Sasa biidhnillahi jalla waala, kwa ajili ya kusaidiana katika mambo mbalimbali, hasa haya mambo ambayo yanatupata katika maisha, mambo ya majini, mambo ya uchawi, maradhi ya kisihri, maradhi ya nuksi, hasadi, mikosi na kafara za aina mbalimbali, ambazo kafara zile kwa kawaida mchawi anakuwa amedhamiria kukudidimiza katika maisha yako. Na usiache tu ukasema haya mambo nayaacha tu mimi. Hapana, lazima umuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja kuhusu mimi waambie nipo karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, mimi ninajibu maombi wakiniomba. Kwa hiyo utamuomba Allah, lakini usema shekhe, mimi nishafanya visomo, mimi nishaomba, mimi naswali, mimi natoa sadaka, mimi natoa zaka. Ndiyo, inawezekana bado Allah hajataka kun fayakun, lile jambo lako liweze kuondoka, au labda kuna njia nyingine uelekezwe, au kuna njia nyingine labda ufahamishwe, labda njia hii, hebu jaribu njia hii, labda Mungu anaweza akakuletea kheri na ukaweza kufanikiwa katika lile jambo ambalo unalo. Tunajua maradhi ni moja katika mtihani, lakini maradhi hayo sasa yanasababishwa na watu ambao hawaonekani katika njia za kawaida. Maana mtu haiwezekani unakwenda hospitali kuangalia vipimo halionekani tatizo. Sasa nani ambaye anakusababisha tatizo lile? Wakati mwingine inaweza kuwa ni uadui tu au majini. Sawa, majini wana nafasi kubwa ya kumwingia mwanadamu, akasababishwa mwanadamu yule akawa hana maisha mazuri. Sawa, wachawi wanaweza kusababisha hilo, nazungumza kila mara, wanaweza kusababishia mitihani mbalimbali, na mitihani ile ikawa kama ni jambo ambalo wewe katika maisha yako huwezi ukalidhamiria katika njia mbalimbali, na ukawa hujapata mtu wa kuweza kukupa msaada katika njia mbalimbali. Leo nakwenda kulizungumza jambo moja, kufuga majini. Kufuga majini na athari zake, au mtu kufuga majini akasema mimi nafuga majini, au mimi nimepewa majini labda na mganga au labda na mtu, na athari zake, mtu huyu ataweza kupata athari gani? Kufuga majini na athari zake, au kufuga majini na hatari zake. Kwanza lazima tujue, mtu yoyote anayefuga majini, mtu yoyote anayefuga majini, iwe majini yale ya ukoo, sijui majini gani anayafuga, maana kuyafuga Ni kama unavyoona mtu ana mbuzi wake 10, ana mbuzi wake 30, ana kondoo wake 20, 25, anawapa malisho, kwamba anaenda malishoni, wanakula, wanakunywa maji, anarudisha katika nini, banda lake. Sasa wewe binadamu, labda kwa tamaa zako za kidunia, au labda kwa tamaa zako za kibiashara, au labda kwa tamaa zako za aina mbalimbali ambazo wewe umejitengenezea katika maisha yako, ukasema mimi nitafute jini niweze kulifuga jini lile liweze kunipa mali. Subhanallah. Basi kuna hatari gani au kuna jambo gani mbele unaweza ukalipata? Kwanza lazima mtu ajue kufuga wadudu au kufuga mashetani ni kufru, ni jambo ambalo katika Uislamu hakuna. Ukimuona shekhe, ukimuona ulamaa, ukimuona sijui nani anafuga majini au anasema mimi kazi zangu hizi nafanya kwa sababu natumia majini, au utajiri huu mimi nimeupata nafuga jini linaniletea pesa, sijui nikikaa kitandani linaniletea nini. Hilo ni jambo la haramu katika Uislamu na ni jambo zito ambalo baadaye kama hujui leo ukisikiliza klipu hii, sidhani kama ukweli utakwenda tena kuomba. Maana kuna watu wanakwenda kuyaomba haya kwa waganga, wanakwenda kuyaomba katika mizimu, wanakwenda kuyaomba katika bahari, wanakwenda kuyaomba katika maeneo mbalimbali. Kwa sababu gani? Majini ni rihun, ni upepo, na anaishi katika maeneo mbalimbali. Kuna yanayoishi katika bahari, kuna yanayoishi katika sawa mapango, kuna yanayoishi katika majaa, kuna yanayoishi katika misitu mirefu. Sasa mtu ili ayapate yale majini, ayafuge, yamtendee katika maisha yake, ndo hapo anapewa masharti labda na mganga au mtu yeyote yule, halafu anakwenda anachukua jini, halafu analifuga ndani mwake, analipa malisho. Na malisho makubwa ya mashetani, tunajua kwamba mashetani hawali chakula kama ambacho wewe unachokula. Wewe unakula wali, unakula juisi, unakula biriani, unakula soda. Jini hali hivyo. Jini ana chakula chake maalum, anatumia mizoga, anatumia damu, anatumia vitu ambavyo atavyokuamrisha lazima katika maisha yako. Mwisho wa kumfuga jini yule, atakula wewe mwenyewe, ataanza kula watoto, ataanza kula familia, ataanza kula mali zako. Kama una maduka uliyapata kwa sababu ya biashara ya kufuga majini, basi ujue unaporomoka na baadaye ni madhara makubwa. Kwa nini tumechagua mada hii? Tumechagua mada hii kwa sababu watu wengi sasa hivi wanaamini kwamba utafutaji wa mtu ni kuweza kuwa na majini. Wanashindwa kujituma wakafanya kazi kwa elimu zao, wakafanya kazi katika maisha ambayo wao wamejitengenea. Kama wewe umesomea engineering, unaweza kuomba kazi au ukajiajiri mwenyewe. Kama wewe labda umesomea udaktari, unaweza ukajiajiri au hata ukaajiriwa, inategemea. Lakini kusema kwamba mimi nitafute njia ya mkato, nitafute labda nyoka sijui ananiletea pesa, ni vitu vya uongo kabisa, ni vitu vya kiganga, ni vitu vya kiharamu na hakuna. Ni matangazo tu yale ya waganga, ili mradi waweze kuwapata watu wengi ambao idhlalul qalbi wadhururi, sawa, ili kutia hofu katika nyoyo zao, na watu wale lipatikane kundi kubwa la watu ambao wataingia katika njia ile ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile ndio njia ambayo moja ya kumuasi Allah Subhanahu. Kwa hiyo tuangalie huyo kiumbe ambaye wewe unataka umfuge ni mtu wa aina gani? Twende pamoja, sawa, uso kwa macho, tumuangalie shekhe wetu Muhammadi al-Muhammad al-Jabali, sawa, na Sheikh Saiduddin Alamatu Sahafi anazungumziaje kuhusiana na majini? Hawa majini ni viumbe wa aina gani? Na majini wengine unao katika mwili wako wanakusumbua, lakini ujue ni majini wa aina gani na hatari gani ya kuwafuga majini na kuwaamini majini katika maisha yako, na ukasema kwamba mimi niwafuge majini ili niweze kupata utajiri, sijui nifuge majoka joka, nifuge mang'ombe ng'ombe, nifuge nini, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo vitu havifai na ni vya haramu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tunaanza kumuelezea huyu jini ni kiumbe wa aina gani. Anasema Imamu Muhammad al-Jabali, innal a'immata al'an, wanachuoni wa sasa hivi, bihajjati ila tadhakuri, mara nyingi wanatukumbusha tadhakuri, manake wanatukumbusha hawa wanachuoni hawa wa masala mbalimbali ya kitiba, ya masala ya kijini, majini, wanatukumbusha lianna al-a'mali ash-shaytaniyati tarat taghlabat 'alayha duna al-a'mali saliha. Tunaanza safari hiyo, anasema haya maulama wanatukumbusha nini? Lianna al-a'mali shaitaniya, hivi vitendo vya hawa mashetani, au sawa haya mambo ya kufuga fuga majini, au haya mambo ya kukaa na majoka joka hayo, kukaa na misukule misukule, kukaa na malimali za dhahabu dhahabu hizo. Anasema shekhe, lianna al-a'mali, hivi ni vitu sarat taghallaba alaiha duna al-a'mali saliha, hivi ni vitendo ambavyo sio vitendo bora au sio vitendo vizuri katika jamii inayotuzunguka. Sijui mnanielewa? Nirudie tena labda hiyo kauli, lianna al-a'mali shaitaniya, masala haya ya majoka majoka ya mali, sijui majoka joka, magombe gombe, mapumbavu pumbavu, vitu ambavyo katika Uislamu havipo. Anasema shekhe, sarat taghallaba anha duna al-a'mali saliha, hivi ni vitu ambavyo sio vizuri wala sio vitu vizuri, sio vitu vyema katika mambo ya mtu mwema au mtu mwema kuvifanya vitu hivi ni vitu viko mbali kabisa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nielewa vizuri? Viko mbali na nani? Na Allah, kwamba vitu ambavyo Mungu havitaki, na sio Mungu tu. Ukienda kanisani utaambiwa mambo ya kufuga majini ni haramu. Ukienda sijui kwa mashehe utaambiwa kufuga majini ni haramu na hatari yake, nitakuja kutana na hatari yake. Kwa hiyo shekhe anasema hadha al-a'mali saliha, sio vitu vizuri katika kuwaamini majini katika masala yako ya maisha, kusema kwamba majini hawa na wafuga wataniletea riski za aina mbalimbali. Allati hiya allati man ajalla dhalika amalatin min albayani alumuri alladhi yukhattuha ash-shaytani fi durati alithmi. Subhanallah, narudia tena neno hili. Anasema mashetani wote, sizungumzii jini. Unajua lazima mnielewe, jini wako namna mbili, kuna majini wema na kuna majini wabaya. Hapa nazungumzia wale majini walioasi, hao mashetani, hayo majoka joka unayofuga nyumbani kwako, hivyo vitu unasema mimi nafuga majini hawa wa mali. Anasema allati yakhutuha ash-shaytani fi, anasema fi tuathiri al-ismi, mambo mengi atakayokuamrisha jini, mambo mengi ambayo atakayokuambia jini. Jini unamfuga, iwe jini unasema naye, maana kuna watu hawafugi lakini wanasema nao majini wa kichawi, wakawadhuru watu, watu wana maisha yao wanawatuma, wakawadhuru watu. Wanasema allati, anasema jini huyo duathar alismi, atakuamrisha vitu vibaya vitupu. Wewe mwanzo utamuona mwema, utaona ala, nimepata milioni 10 hizi katika kazi zangu, labda nimepata milioni 50. Utaona ah, yes, ananiingizia vitu, lakini anasema hana wema huyo jini. Allati da'arradha alithmi, anakuvutavuta tu kukupambia ile kazi yako, kukupambia yale mambo yako, lakini baadaye atakwambia mambo machafu na mambo mabaya uyaweze kuyafanya. Kwa mfano, anaweza akakwambia ili uendelee kupata mali unatakiwa labda umuue mtoto wako, ili uendelee kupata mali unatakiwa umtoe mzazi wako au mzazi wako mchawi. Subhanallah, we utaamini yale al-ithm, yale mambo mabaya ambayo hayafai kabisa katika jamii, wewe utayaamini kwa sababu yule shetani tayari ameshakuamrisha kwamba uyafanye yale mambo, na kwa vile wewe una tamaa na akili zako ziko katika mali, unafuga, akili zako ziko kuwadhuru watu, unayafuga yale majini. Maana kuna njia mbili, kuna wengine wanayafuga kwa mali, kuna wengine wanayafuga kuwadhuru watu. Kwa hiyo atakuamrisha tu, wewe bwana sikiliza, wewe bwana mimi ndo ninakupa mali wewe, shetani wewe unakwambia, ukikaa naye kilingeni kwake, wewe bwana mali nakupa nyingi, lakini ushawadhuru watu. Unaona fulani ushampiga yule, kashakuwa chizi tayari, tumefanikiwa. Unamwona mwingine nani sasa hivi mtoto wako mwenyewe huyu, ondoka naye bwana. Kwa hiyo na wewe unafanya vile vitendo. Kwani wangapi wanapatikana ajali zilizokuwa hazieleweki? Mtoto wake mwenyewe usiku halali, mtoto wake mwenyewe anaona anapiga makelele, anakwenda kwa waganga mbalimbali, mwisho anaambiwa vipi? Huyu mtoto wewe mwenyewe ndio umemdhuru. Subhanallah, lakini anaficha. Kwa hiyo anasema allati fiha duna alismi, atakuamrisha tu mabaya jini. Jini hana wema, atakuamrisha tu mabaya. Sawa, jambo la kwanza mabaya. Wayattabi'u bidhalika man yattaba'u, subhanallah, na utafata vitendo ambavyo yeye anavyovitaka yeye. Yani kuna matendo ambayo anayoyataka wewe utayafata. Leo una mali unayafata, kesho huna mali itakuwaje? Na vitendo gani? Anaweza akakwambia unichinjie kila baada ya miezi 4 ng'ombe 7, unifanyie kafara Kila baada ya mwaka nifanye kafara fulani. Subhanallah, utafanya kwa sababu unasema nakuletea mali katika njia ambazo unazijua wewe, njia za kufuru, lakini baadaye tatizo linakuwa kubwa zaidi na mtihani unakuwa kubwa zaidi pale ambapo mali zile itakapokuwa tayari wewe huna na una kizazi na una watoto. Subhanallah, lazima ndugu zangu tuwe tuna tahadhari sana katika njia ya kufuga majini, au kuingia katika masala ya kumwamini shetani katika maisha yako, kusema huyu ataniletea mali na kumwamini hivyo, basi ni moja katika njia ya kupotoka. Akaendelea Sheikh kusema fanahabbati wa halatuti min tilka al-athami allati masduha masdari sharri fil umma. Allahu akbar. Akasema yote haya ambayo unayazungumza kuhusu huyu kiumbe jini huyu au hawa majini, na utahadharisha umma kwamba hawa watu au hawa mashetani wao wana shari na sisi, hawana wema na sisi. Subhanallah. Hasa ziangalia wewe sasa hivi chumbani kwako umejaza, hadi kuna vyumba hivyo havifunguliwi. Mtu anafuga majini havifunguliwi. Wengine wanasema ati anachukua mnyama au nyoka, anasema ati anafanya naye tendo la ndoa, anasema hivi, anasema nyoka anafanya tendo la ndoa. Subhanallah. Hivi wewe nyoka atafanya nayo tendo la ndoa kwa njia gani? Yule ni jini wa kufuga, kwa mfano ni jini wa kufuga. Hasa jini wa kufuga yule, unamfuga jini wewe, kuna faida gani kufuga jini zaidi ya hasara kwa Mwenyezi Mungu, hasara katika namna ambayo unakuwa unasema masdari sharri fil umma, katika umma huu anasema ni moja katika mambo ya shari. La talzama bima aradda laha Allah illa biltibai an sunani shaitani wa waswasihi. Hakuna neema ambayo wewe utaifata ukimfata shetani isipokuwa neema ya wasiwasi na neema ya kutofanikiwa. Wewe utaona mafanikio duniani tu hapa, atakupa mafanikio duniani, lakini siku ukipata madhara, yani akikugeuka huyu shetani, basi subhanallah, maisha yako yanakwenda kuwa dhalili na utakwenda pabaya, na unapokufa kufariki ile kwa unafuga majini, basi aadhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu akulinde, utakuwa ni moja katika uliyekuwa ya hasara. Na watu wengine wanafuga majini kama ninavyosema, kwa ajili ya kuwatesa watu. Kwa hiyo hili la kufuga majini au kutupiwa majini, basi insha Allah biidhnillahi jalla wa ala, wewe nakwambia mimi niko Zanzibar, labda kuna mtu anayafuga kwenye familia yenu anakurushia wewe, labda wewe uko Marekani, labda uko Qatar, uko Dubai, uko Spain, uko Norway, kuna mtu anayafuga hasa anakurushia wewe katika familia yako, basi kuna dawa yake maalum au kuna bakora yake maalum. Mimi na wewe tuende pamoja, ili mradi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wewe labda ulisikia halaka hii, unafuatia channel hii, labda ulishawahi kufuga majini au ulishawahi kushawishiwa katika kufuga majini, utasema hapana, ya Rabbi nsurna min qaidihim, Mwenyezi Mungu ni nusuru katika vituko vyao, wa qaidihim, na vituko vyao, wa mashakilihim, na mitihani yao, kwamba isinifike ukaweza kuwa Muislam au kwa dini yako unayoamini ukawa ni mtu bora kuliko kukubali kuingia katika kufuru hii ambayo unakwenda kuielezea. Kwa hiyo wayatabiuna, kuyafata ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema. Washayatin, na hawa mashetani hao leo tutawazungumza. Washaitani kama yastadillu min alqur'ani wa sunnati almudahara, hawa mashetani kama walivyoitwa katika Qur'ani na sunna zilizodhaharika, arwaha sariratun ghaira mandhuratun. Hawa mashetani ni roho. Mashetani ni nini? Ni roho. Arwaha sariratun ghaira mandhuratun, ni roho zilizokuwa ziko mbali, yani roho ambazo maalum binadamu hawezi kuzishika kwa mkono wake. Unanielewa vizuri? Hawa mashetani wana roho, wametengenezwa material yao ni roho, yani lile kwa mfano joka au kwa mfano gombe au kwa mfano dude lolote likiwa linatoa sauti chumbani unalifuga, ile ni roho, lile ni frame tu, kuna roho yake imo ndani. Yule shetani ana roho, arwaha sariratun ghaira mandhuratun, kuna roho ambayo roho ile haiwezi kuipata mwanadamu akaishika. Kwa mfano likikwambia ufanye madhara lile jini unalolifuga au lile joka unalolifuga, likikwambia ufanye madhara, basi subhanallah, huwezi kulikamata kwa sababu ile ni roho na wewe huna uwezo wa elimu za roho. Allah sema qul ruhu min amri rabbi, roho zote ni amri ya Allah, iwe roho ya subiani, iwe roho ya jini wa jinani, iwe roho ya joka joka, iwe roho ya gombe gombe, iwe roho ile roho ya Allah. Kwa hiyo wewe huwezi kuishika. Kwa hiyo akikuletea madhara utampata wapi jini?
Nimeeleka vizuri? Hakuna mwanadamu, hakuna sehemu, hakuna polisi, hakuna nani akaweza kuishika roho ya shetani. Kwa hiyo wewe ukifanya matatizo, ukija ukiua kwa sababu ya elimu zako finyu, ukija ukifanya mitihani mikubwa, hilo ni jukumu lako wewe na wanadamu, utakamatwa wewe. Haikamati roho ya yule shetani, sababu yeye shetani ni arwaha sariratun, yeye yuko mbali. Na huyu shetani alivyokuwa mshenzi, akikupotosha kama hivi, siku ya kiyama anakuja kukukana. Allah anasema katika Qur'ani, waqala ash-shaytani lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-khalqi fakhtalaftum fala talumuni walumu anfusakum. Leo mimi msinilaumu. Siku ya kiyama anakwambia wewe ambaye unafuga majoka joka, wewe ambaye uliokuwa duniani unakaa kwa ajili ya kufuga majini na kuwatesa wenzako. Anasema lamma qudhiya al-amru, mimi leo sihusiki kabisa. Inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq. Angalia shetani alivyokuwa mbaya, maana itabidi nicheke. Anasema Mwenyezi Mungu nyie alikuahidini, aliyekuahidini ni ya kweli. Siku ya kiyama anasarenda mwenyewe. Fala talumuni, msinilaumu mimi, walumu anfusakum, zilaumuni nafsi zenu. Nimeleka hapo ndugu yangu majoka joka, usinilaumu mimi, jilaumu wewe mwenyewe nafsi yako, sababu wewe ndio ulikubali kuingia katika kufuru, kuingia kumuasi Mwenyezi Mungu, kuingia katika masala ya kufuga majini na kufuga vitu vingine. Sawa, fala talumuni walumu anfusakum, msilaumu mimi, zilaumu nafsi zenu, sababu arwaha sariratun, roho za majini, mandhuratun, zimekuwa maeneo maalum, huwezi kuzipata wala kuziona mwanadamu. Wala yumakkinu alistidalla alaiha bikhawaisina, wala hakuna jicho ambalo linaweza kudiriki kumuona shetani akiwa live kama alivyoumbwa. Kitabu hichi hapa, kama mimi nasema uongo, hakuna kwamba mimi namuona jini, nitakupa jini wewe wa mali, nitakupa jini wewe wa utajiri, utaishi naye, nitakupa ng'ombe, nitakupa mbuzi, ulale naye kitandani, si kitu gani? Hapana, shetani kwa sura yake original kuonekana live kwamba huyu ndo sura, ndo jini mwenyewe, sura yake live, hapana, huwezi kumuona. La yumakkinu alistidalla anha bikhawaithina, huwezi kuwaona majini katika sura ambayo sura ile ya kawaida. Subhanallah, elimu pana shekhe, elimu kubwa hii. Kwa tunawaambia wale watu ambao kazi yao kutuma watu majini, wakakaa kutesa watu kwa ajili ya majini, tunasema vilinge vyote vya majini, ipo dua ya kuweza kuwadhalilisha, kuwaondosha na familia zetu zikabaki salama. Na wewe ambaye unataka utajiri, tafuta utajiri wa halali, acha kunasababisha na masala mengine. Kwa uwezo wa Allah atakufungulia. Inna Allaha qadirun ala kulli shay'i, Mwenyezi Mungu nimekukadiria kila kitu. Ma yaftahu Allahu linnasi min rahmati fala mumsiku laha, Mwenyezi Mungu akitaka kufungulia riziki wewe atakufungulia, lakini biduni arwaha shayatin, bila kutumia mashetani. Kwa wale ambao ndugu zetu wanafuga majini wanitafute, waseme tunatubu kwa Allah, tunarudi kwa Allah, tumefanya mambo mengi, mambo mengi ni siri, lakini Allahu Mwenyezi Mungu anapokea. Allah anasema katika hadithi yake kudusi na malidha, ya ibnu Adam, ewe mwanadamu, la takhafanna min dhi sultan, usikhofu ufalme wangu mimi ewe mwanadamu, maadama sultani bakia, ufalme wangu mimi ndio utabakia peke yake, hata kama ushamuasi vipi. Ya ibnu Adam khalaqtuka bil ibada, nimekuumba kwa usicheze. Wadhamintu laka rizqika fala tat'ab, na mimi nimeidhamini riziki yako. Kwa nini wewe unapata tabu riziki yako? Kwa nini uende kaburini kuomba? Kwa nini uende kwenye mizimu ukachukue majoka joka? Kwa nini uende kwenye bahari ukaseme na majini? Maadama sultani bakia wadhamintu, azam, nimeidhamini riziki yako natoa mimi. Fala tatahabu, kwa nini unapata tabu? Kwa nini unasumbuka na mitihani mbalimbali? Kwa nini unakubali kuwadaiwa na waganga? Kwa nini unakubali kuteseka kwa kutoa utu wako ukalala na nyoka kwa sababu ya mambo mengine ambayo kufuru za Allah Subhanahu wa ta'ala? Kwa inshallah nipo Zanzibar, nitafute kwa namba yangu ya simu 0714 65 71 73, na kipindi hichi nitakuwa siko Dar es Salaam, siko ofisi yangu ya Dar, Hapa nani Magogo Matatu, nitakuwa Zanzibar. Kwa hiyo wewe ambaye una mitihani, ushatumiwa majini ya aina mbalimbali, watu wanafuga majini wanakutesa katika nchi mbalimbali, utanitafuta vile vile kwa namba ya WhatsApp ambayo inapita chini. Sheikh Salum Damba, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.